Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu amepanda tena kizimbani katika mahakama mjini Tel Aviv nchini humo kujibu mashtaka ya muda mrefu ya rushwa yanayomkabili. Mashtaka yanayomkabili Netanyahu ni mwendelezo wa majanga dhidi ya waziri mkuu huyo ambaye hivi karibuni majaji katika Mahakama ya Kimataifa ya Uhalifu ICC walitoa hati maalum ya kukamatwa kwake kwa kutekeleza makosa ya uhalifu wa kivita. Netanyahu mwenye umri wa miaka 75 aliwasili mahakamani jana Jumatatu Februari 10, 2025 akiwa na mawakili wake wakiongozwa na Amit Hadad baada ya kuamriwa kutoa ushahidi katika kesi tatu za rushwa za mwaka 2019 zinazohusisha kupokea zawadi kutoka kwa marafiki mamilionea. Miongoni mwa mamilionea wanaotajwa kumpa hongo Netanyahu ni Shaul Elovitch ambaye ni mshikadau kwenye kampuni ya mawasiliano ya Bezeq. Pia anashtakiwa kwa madai ya kufanya makubaliano ya kisheria na wamiliki wa vyombo vya habari ili waripoti habari chanya kumuhusu Netanyahu sambamba na kukubali zawadi za gharama kubwa kwa maslahi binafsi. Hata hivyo, Waziri Mkuu Netanyahu amekana mashtaka yote yanayomkabili. Netanyahu mwenye umri wa miaka 75 ni waziri mkuu wa kwanza wa Israeli kushtakiwa kwa makosa ya uhalifu. Elovitch anadaiwa kupanga usambazaji wa taarifa chanya kuhusiana na Netanyahu na familia yake katika tovuti yake ya Walla. Wakati wa kusikilizwa kwa kesi hiyo, Jaji Rebecca Friedman Feldman alimtaka wakili wa Netanyahu Amit Hadad kupunguza muda unaotumia kufafanua mifano zaidi ya 300 iliyoko katika hati ya mashtaka kuhusu madai ya kuingilia uhuru wa vyombo vya habari yanayomkabili Netanyahu na wenzake. Hadad alikataa ombi hilo akisema waendesha mashtaka wanapaswa kuondoa mifano isiyoonekana kuwa na umuhimu katika kukabiliana na ombi la mahakama hiyo. Badala ya hoja hiyo, jaji huyo akatishia kuahirisha shauri hilo hadi wiki ijayo kwa ajili ya kuendelea na usikilizwaji wake, jambo ambalo lilimfanya Netanyahu kulipuka mahakamani kisha shauri hilo kuendelea kusikilizwa. Uamuzi wa Jaji Friedman Feldman kuahirisha shauri hilo ulimfanya Netanyahu alipuke kwa hasira dhidi ya waendesha mashtaka baadaye katika kesi hiyo, huku akiwahoji, "Hamuoni aibu?" Hati ya mashtaka ilieleza kuhusu makala iliyochapishwa kwenye tovuti ya Walla Disemba 2014. Ilieleza namna mtoto wa Netanyahu, Avner Netanyahu, alivyojiunga na jeshi la Israel IDF. Waendesha mashtaka wa serikali wanadai kuwa Netanyahu alihusika katika kudai habari hiyo ichapishwe kama sehemu ya makubaliano yanayodaiwa kuwepo kati yake na Elovitch ili kuthibitisha uwepo wa mtoto wake ndani ya jeshi la nchi hiyo. Hadad alionyesha kuwa vyombo vingine vingi vya habari kama NRG, Ynet na Haaretz vinavyoongoza kwa kumkosoa Netanyahu navyo vilichapisha habari hiyo, akisisitiza kuwa kulikuwa na msukumo wa kifedha wa tukio hilo kuripotiwa. Nanukuu, "Inakuwaje nashtakiwa kwa hili wakati limechapishwa kila mahali, hata na rafiki yangu mchapishaji wa Haaretz Amos Schocken," Netanyahu alihoji kwa hasira. "Kwa miaka 8 sasa mmekuwa mkinivuta katika jehanamu hii. Kwa nini? Hamna aibu?" alihoji Netanyahu. "Hili ni jambo la kushangaza. Je, mlilichunguza hili? Hamkukagua chochote? Mnawezaje kusema kwamba hili ni upendeleo maalum? Mmenitegea mtego kutoka mwanzo hadi mwisho," alisisitiza kiongozi huyo ambaye ni msimamizi wa shughuli za umma ndani ya taifa la Israel. Awali, Hadad alionyesha mahakama mfano mwingine kwenye hati ya mashtaka unaodai Netanyahu aliingilia uhuru wa vyombo vya habari kwa kumtaka Elovitch na mkurugenzi mtendaji wa Walla Ilan Yeshua kuchapisha upya makala inayoeleza matumizi mabaya ya fedha yaliyofanywa na mke wa waziri mkuu huyo, Sara Netanyahu. Kutokana na maelezo hayo ya Hadad, Netanyahu aliwashutumu waendesha mashtaka kwa kujumuisha mfano huo katika hati ya mashtaka, akisema kuwa ni jambo la kawaida kabisa kudai kwamba makala ijumuishe mambo ya msingi kwenye habari yoyote. Pia alikiri kuhusika katika kutayarisha maudhui ya makala hiyo kwa kile alichodai ilikuwa ikimhusu moja kwa moja mke wake Sara, huku akidokeza kuwa msemaji wake Nir Hefetz ndiye aliwasilisha mapendekezo yake kwenye ofisi ya Walla na vyombo vingine vya habari. Hadad pia alieleza mahakama kuhusiana na madai kuwa kwenye hati ya mashtaka kuwa Netanyahu aliingilia na kuzuia mageuzi ya soko la mawasiliano nchini Israeli ili kumfaidisha milionea Elovitch mwishoni mwa mwaka 2014. Kwa mujibu wa Hadad, wakati huo waziri wa mawasiliano wa Israeli Gilad Erdan alikuwa akifanya marekebisho ya soko la mitandao ili kuleta ushindani dhidi ya kampuni ya mawasiliano ya Bezeq ili kuongeza ushindani kwa manufaa ya watumiaji. Hati hiyo ya mashtaka inadai kuwa Elovitch alimtaka Netanyahu amuondoe Erdan Kutoka ofisini kwa sababu ya mageuzi aliyokuwa akiyafanya kwa kila kinachodaiwa yangeleta athari mbaya katika kampuni ya Bezeq, na kwamba Hafetz ambaye ni shahidi wa serikali na ametoa ushahidi dhidi ya Netanyahu aliwasilisha maombi hayo kwa Netanyahu. Erdan, yaani waziri wa zamani wa mawasiliano, alilazimika kuondoka katika wizara hiyo mwaka 2014 baada ya kutakiwa na Netanyahu kujiuzuru. Waziri mkuu alikuwa ameomba Erdan ahamie katika wizara ya mambo ya ndani baada ya waziri aliyekuwepo Gideon Saar kujiuzuru wadhifa huo. Nanukuu, aliomba muda wa kukamilisha mageuzi, nikasema chukua, sio tu kwamba nilimzuia, bali nilimwezesha kumaliza mageuzi hayo. Netanyahu aliieleza mahakama akikanusha kuwa alipokea ombi lolote kutoka kwa Elovitch la kumwondoa Erdan mamlakani. Baada ya Erdan kuondoka, Netanyahu mwenyewe alishika wadhifa wa waziri wa mawasiliano, nafasi aliyoshikilia hadi 2017. Netanyahu alieleza mahakama hiyo kuwa alilazimika kuchukua uamuzi huo wa kumruhusu Erdan ahamie wizara ya mambo ya ndani kwa lengo la kuongeza uhuru wa kujieleza kwa wananchi nchini humo. Baada ya maelezo hayo ya Netanyahu, Jaji Friedman Feldman alihairisha shauri hilo hadi wiki ijayo Jumatatu itakapoitwa kwa ajili ya kuendelea na usikilizwaji wake. Endelea kufuatilia Mwananchi Digital kuhusiana na kesi hiyo inayomkabili Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu. Jina langu ni Mgongo Kaitira na hii ni Mwananchi Digital.